Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya tumejipanga vizuri kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Eid el-Fitr. Jeshi la Polisi tulivyojipanga ni kwamba tutahakikisha ulinzi na usalama katika nyumba za ibada au maeneo yote ambayo shughuli za ibada zitafanyika kwa maana ya msikitini, na kwa hali hiyo tutahakikisha kwamba tunaweka ulinzi binafsi, kuhakikisha kwamba walinzi binafsi ambao wamepangwa tutahakikisha tunashirikiana nao, lakini pia tutazingatia kuona kwamba askari waliopangwa kila maeneo wanadhibiti uhalifu wote ambao unatokea. Lakini pia kwa maeneo yenye kumbi za starehe tutahakikisha kwamba kumbi hizo zinaweka ulinzi kwa kutumia walinzi wao binafsi kulingana na mazingira yalivyo, ili kuhakikisha kwamba kumbi hizo zinakuwa salama na watu waliokwenda kwenye maeneo wanakuwa salama. Japo kuwa pia hata askari watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa. Lakini pia kwenye maeneo ya makazi tunaomba kuwaomba wananchi kwamba wasiache maeneo yao ya nyumba za makazi bila kuwepo na ulinzi. Japokuwa doria zitakuwepo maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba mitaa yote inakuwa salama, na wale watu watakaokuwa wameachwa majumbani basi wawe wepesi wa kutoa taarifa endapo wataona watu ambao hawafahamiki, ili tuweze kukabiliana na wahalifu ambao wataweza kutumia mwanya huo kwa ajili ya kutaka kufanya uhalifu. Aidha, tuhakikishe kwamba milango ya nyumba zetu na madirisha yote, kama utaondoka basi uweze kufunga na kuwasha taa ambazo zitasaidia kutoa mwanga maeneo hayo ya jioni, ili wahalifu wasiweze kupata mwanya kwa ajili ya kufanya uhalifu. Lakini kikubwa hapa nahimiza sana swala la dhana nzima ya ulinzi shirikishi na dhana nzima ya ulinzi jirani. Kuna watoto ambao watapenda kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya starehe. Pia tunaomba kuchukua tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba ulinzi kwa watoto unaimarishwa, na hasa katika maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi ambako watakwenda na wao kutembea, basi wasiachwe peke yao, lakini wawe na waangalizi. Najua watapelekwa kwenye sehemu mbalimbali za michezo ya watoto, lakini wawepo waangalizi kwa ajili ya kuangalia. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tunalo wimbi kubwa la ukatili kwa watoto, basi tuhakikishe kwamba watoto hawa wanakuwa na uangalizi wa karibu. Kwenye maeneo ya fukwe, hali kadhalika tunaomba tuchukue tahadhari. Wale ambao watakwenda kustarehe kwenye maeneo ya fukwe kama vile Matema, Ngonga, Ziwa Ngosi na Kisiba, pia wazazi watakao kwenda huko wawe makini na watoto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawaingii kwenye maji ili usalama uweze kuimarishwa. Lakini pia wamiliki wa maeneo hayo ya fukwe kuhakikisha kwamba wanaweka ulinzi kwa mali za watu wote watakaofika hapo. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hatuhitaji kusikia maafa yoyote au uhalifu wowote katika maeneo hayo. Labda pia nitoe angalizo kwa wale wachimbaji ambao wanaendelea na shughuli ya uchimbaji. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Mbeya unajishughulisha pia na uchimbaji wa madini ya dhahabu. Basi kwa wananchi walioko wilaya Chunya na maeneo mengine ambayo madini yanachimbwa, kuendelea kuchukua tahadhari hususan kipindi hiki cha mvua, kwani ardhi imeshaanza kuwa chepechepe, ili wanapofanya shughuli zao za uchimbaji wachukue tahadhari ili wasije wakapata madhara ya kuweza kufukiwa na vifusi.